Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online, karibu sana tuendelee kukujuza mastori mbalimbali ambayo yana trend kutoka sehemu tofauti tofauti. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukupasha taarifa kila wakati. Jukumu lako ni moja, tutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter pamoja na hapa YouTube. Hakikisha pia umesubscribe ili basi usipitwe na stori zetu kila wakati. So tuna story hapa bwana kuhusiana na Mwijaku. Huyu ni mtangazaji kutoka pale Clouds FM, lakini ni mwana mitandao pia. Tunaona ni maarufu sana kule kwenye mtandao wa Instagram, amekuwa akipasha watu mambo mbalimbali. Ni mtu fulani wa mitandao sana bwana Mwijaku. Sasa Mwijaku bwana ameingia kwenye headline kutokana na namna ambavyo anakwenda na upepo wa sasa hivi wa tuzo ya BET. Yeye hasapoti kabisa upande wa mwanamuziki kutoka Tanzania Diamond Platnumz, na yeye anampa kipaumbele zaidi mwanamuziki wa Nigeria Burna Boy ambaye anashindana na Diamond pamoja na Wizkid na wasanii wengine kutoka nje ya bara la Afrika kwenye tuzo za BET. Sasa ukitazama sasa hivi watu wengi, mastaa wengi sana Tanzania wanasapoti Diamond Platnumz vya nyumbani, vya hapa Tanzania, kwamba msanii wetu akishinda basi taifa pia limeshinda. Haitakuwa tu fursa kwa Watanzania bali pia hata kwa wengine ambao wako nyuma ya Diamond Platnumz. Sio kwake yeye tu, si faida yake yeye tu, lakini pia ni faida kwa Tanzania, kwa sababu itafanya pia Marekani iendelee kuitazama Tanzania kwa jicho la utofauti ama jicho la mbali, hususani kwenye tasnia nzima ya muziki. Sasa watu wakawa wanajaribu kuweka kambi tofauti tofauti, wengine wanasapoti Mwijaku, lakini wengi sana wanamsapoti Diamond Platnumz kwa sababu wanaamini hii ni kwa maslahi ya taifa ama muziki wa taifa la Tanzania. Bongo Flava ikae sawa, mambo yaweze kwenda freshi, mafanikio yazidi kufunguliwa, milango mbalimbali iendelee kufunguka pia kwenye tasnia nzima ya muziki. So imekuwa ni mtafaruku fulani hivi Mwijaku kuwa upande wa Burna Boy. Sasa mastaa mbalimbali wameendelea kumuibukia na kujaribu kumueleza ukweli bwana. We vipi bwana unasapoti upande huu wakati msanii wako wa nyumbani unatakiwa kumsapoti pia hapa ambaye Diamond Platnumz, inakuwaje bwana wewe uende huko mataifa ya magharibi mwa Afrika huko Nigeria, wakati nyumbani hapa tuna mtu ambaye anapambana. Sasa mwimbaji ama mwanamuziki wa kuitwa Mrisho Mpoto almaarufu kama Mjomba akaamua kuteta neno kwake Mwijaku, akaamua kumchana bwana, akamwambia kupitia ukurasa wake wa Instagram alipakia picha ya Mwijaku na kuandika maneno haya: Mwijaku, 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 nimekuita mara tatu na kujua vizuri sana na najua unafahamu vizuri mno, umekuwa meneja wangu kwa muda mrefu, najua peji nyingi za watu mashuhuri zinaendeshwa na watu, ni kuombe chukua peji yako naendesha mwenyewe. Unachokifanya kwa tuzo BET kwa ndugu yako mnayetoka sehemu moja na ni Mtanzania mwenzetu sio sawa. Kuna leo na kesho, hii ni kukosa uzalendo na utaifa. Ikitokea ukafanikiwa dhamira yako utakuwa umetukosea sana Watanzania. Ni kuombe tu aidha uache au rudi nyumbani kumenoga. Akamtagi Mwijaku pale. So akaona hajafurahishwa hichi mjomba na ambacho anakifanya Mwijaku, akaamua kushauri bwana Mwijaku, unachokifanya sio sawa, hebu support vya nyumbani, msupport Diamond Platnumz anakufanya hivyo, kwa sababu ikitokea jamaa kweli hajashinda itaonekana ulikuwa ni mtu mbaya, kwa sababu unapomsupport Burna Boy hakitakuwa kitu kizuri zaidi. Lakini Mwijaku hakusita, akaja pale akajibu bwana mjomba pale, akamwambia bwana mimi mnasema ni support wakati nyewe wenyewe kuna vitu vingi sana amvisupporti. Tunaona mbona Nandy anafanya festival yake lakini watu hawasupporti. Mbona Dayna Nyange mwanamuziki huyu wa Bongo Flava kutoka Tanzania amefanya collab na mwanamuziki Davido kutoka Nigeria lakini watu hawaonyeshi ile support. Ina maana hiyo sio uzalendo. Ala pia hajaishia hapo, akasema mbona Chege na Juma Nature walikuwa wamegombana, sasa hivi wamepatana, lakini hiyo mbona hamuiongelei, mbona wameachia wimbo hamuusapoti.
Kwa nini? Kuna wakati mtajua nini ambacho nakimaanisha. Akawa amecomment hivyo Mwijaku kwenye hiyo comment ya mjomba, yani kama kamjibu kwamba kuna hayo mambo ambayo nimeorodhesha hapo, ameyataja kwamba mbona hayo hamuonyeshi kama uzalendo ama mnasupport, lakini msanii Diamond Platnumz ndo mnaonyesha sana kumsupport kiuzalendo. Ina maana hawa hawafanyi mambo, mbona hawa wanafanya mambo makubwa makubwa kama hayo, lakini hamuonyeshi uzalendo. So Mwijaku bado haliziki ama hashawishiki kuacha kumsupport Burna Boy na kurudi kwa Diamond, bado ana msimamo wake wa namna hiyo. Sasa kuna jambo ambalo pia likawa limetokea baina yake na mtangazaji mwenzake wa pale Clouds, bwana Adam Mchomvu ambaye anatangaza kipindi cha XXL. Adam Mchomvu yeye aliposti picha ya kumsupport Diamond Platnumz. Nafahamu kwamba hakuna mahusiano mazuri saizi kati ya Diamond Platnumz na kituo cha Clouds FM, lakini Mchomvu aweka za tofauti pembeni, akaposti picha ya bwana Diamond Platnumz na kutaka watu wa msapoti kwenye hii tuzo ya BET. Sasa baada ya kufanya hivyo, Mwijaku naye alikuja akacomment pale kumkosoa Adam kwa nini anafanya hivyo. Adam akaamua kumjibu, akamwambia bwana, acha kufuatilia post yangu, vinginevyo nitakublock. Sasa huyu bwana Mwijaku akaamua pia kumvaa bwana Adam Mchomvu, bwana wewe usijifanye sana wewe ni nani? Akamtukana pale matusi kadhaa, wewe bwana wewe sio msomi, vitu vingi sana akawa amevizungumza bwana Mwijaku dhidi ya huyu jamaa wa kuitwa Adam Mchomvu. So akataka kabisa aachane naye hata kama wanafanya kazi ofisi moja. Akasema bwana, mimi na wewe bwana hapa tunapokuja hili swala niachie mimi, kila mmoja dili na vyake, acha kunifuatilia. Umeona? So Mwijaku akawa amempa vichambo vingi sana bwana Adam Mchomvu pale. So ikawa hivyo. Sasa mbali na hilo pia baadaye ikaonekana tena mbona bwana Mwijaku amepakia picha kama anaondoka hivi pale Clouds. So watu wakajiuliza nini kimetokea. So yeye anachodai ni kwamba alikuwa ameingia ofisini alafu alikuwa amevaa hizo nguo hapo ambazo anaonekana nazo tunazionyesha hapo, amevaa hiyo bukta pamoja na singlet. So akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, haya mavazi yana shida gani mpaka mnitoe studio? Au kuna jambo mnanitengenezea Clouds? Au issue ya Burna Boy ndio inaleta yote haya? Kwa nini mnitoe na wakati haya ni mavazi kama mavazi mengine, au sitakiwi kazini? Akamtagi Dahu Official, Gea Habib pamoja na Jose Mara, hawa watangazaji wa kipindi hicho cha Leo Tena ambacho anatangaza pia Mwijaku. Akasema kuweni wa kweli, kama hamnitaki semeni. So inaonekana Mwijaku alitolewa studio ama alifukuzwa pale studio, bwana we, mavazi hayo uliyovaa mbona hayastahili? So akawa amelalamika hivyo, ingawa baadaye inasemekana baadaye alikuja akarudi kwa ajili ya kuendelea na kipindi baada ya kwenda kubadilisha mavazi. So kumekuwa kuna sintofahamu hiyo ama mvutano huo, na yote haya Mwijaku aliaibua kutokana na yeye kusapoti upande wa Burna Boy, lakini hajaonekana kabisa kusapoti upande wa Diamond Platnumz. So mkiki mkiki ndio huo kwa sasa hivi, lakini nadhani sio sahihi sana. Ni heri kusimama kwenye msimamo mmoja. Angalia pale ambapo unaona bwana hapa pana maslahi, si kwa ajili tu ya msanii husika, lakini pia hata kwa ajili ya game nzima ya Bongo Flava. So kama watu wote wanasupport Diamond Platnumz, pengine labda naye angeona sio vibaya pia akasupport hapo, lakini ndo msimamo wake, ndo maamuzi yake. Sisi hatuwezi tukampangia mtu bwana, simamia upande fulani ama simamia upande fulani. Mtu anafanya maamuzi yake yeye mwenyewe, mwisho wa siku basi mambo yakae sawa ili vitu vikae sawa, ila lolote linaweza likatokea, hatujui nani ataibuka mshindi. Popote pale mdau unaopaswa kusapoti, lakini pia pima ama angalia wapi ambapo pana maslahi mapana zaidi kwa mziki wa Tanzania, lakini pia hata mziki wa hapa Afrika Mashariki, kwa sababu akishinda Diamond Platnumz ataendelea kusimama, ataendelea kuibua vijana wengine ambao pengine saizi hawana majina, hawajulikani, wako chimbo kwa na vipaji vyao, kesho na kesho kutwa wakawa mastaa, kwa sababu wengi walikuwa hivyo hivyo, wako chimbo. Leo hii tunawasikia wana majina makubwa, ni mastaa, wanamiliki vitu vikubwa na wanawainua wengine pia, wanakiinua kizazi cha Tanzania. Ndivyo mambo yalivyo. Hii ni Msasa Online, tunakupa story, tunakufanyia uchambuzi vizuri ili mradi tu uweze kupata kitu cha utofauti. Kwa hiyo jukumu lako tu tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ila hapa YouTube pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na vitu vizuri. Jukumu letu ni moja tu, kukupasha mambo matamu matamu, mazuri mazuri, habari kama hizi na nini, mambo yanakuwa safi kabisa. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa nasi, usikae mbali.